Mtu wa kwanza ambaye anaweza kuleta tofauti ni mimi mwenyewe, kuwajibika binafsi. Mtu anayeweza kuleta tofauti, uwajibikaji. Na hapa nimeandika, nimesema mimi ndiyo ninaweza kusababisha kufanikiwa kwangu au kushindwa kwangu. Chimbuko la mtu huwa halianzii nje, bali linaanzia ndani kutoka nje. Changes yoyote unayoiona inaanzia ndani, inatoka nje. Haitoki nje kwenda ndani. Changes, mabadiliko yanatokea ndani. Ndio mtu anasema I say, haya maisha haya namhitaji Yesu. Inatoka ndani. Mtu anafika mahali anasema I say, nafikiri nataka nioe. Inatoka ndani. Maono yako, ndoto yako pia inatoka ndani kuja nje. Kwa chimbuko ni wewe binafsi, uwajibikaji wako. Maono yanaanzia ndani kuja nje. Maono ni picha iliyoko ndani mwako na kadhalika. Jambo la sita, mtu wa kwanza ambaye ni lazima nimuongoze ni mimi mwenyewe. Self leadership. Kabla hujaongoza mtu yoyote, lazima ujiongoze mwenyewe kwanza. Ukishindwa kujiongoza mwenyewe, huwezi kuongoza mkeo, huwezi kuongoza watoto, huwezi kuongoza mtu mwingine yoyote. Utahitaji kujiongoza mwenyewe kwanza. Kama huwezi kujiongoza mwenyewe, self leadership, huwezi kuongoza watu wengine. Na saba na ya mwisho katika zile kanuni, mtu wa kwanza ambaye ni lazima umwamini ni wewe mwenyewe. Amini Mungu kwanza. Mbili, jiamini mwenyewe. I can do. I can do anything. I can do anything. That is my stand. Kama kuna kazi ambayo inahusu business and administration na nikapata mwanya wa kuulizwa kama ninaweza kupewa muda nijiandae kufanya kazi fulani, siwezi kusema siwezi. I can do. Nitajifunza nipate ABC. At least I can try and do something. Sitakata tamaa mapema. I will try. Nitajaribu. Jifunze kujiamini mwenyewe. Jifunze kuamini mwenyewe. Na hapa chini nimeandika pia jifunze kuamini uwezo wako. Na pia nimesema kanuni inasema kama hujiamini mwenyewe huwezi kuaminika na huwezi kuamini watu wengine. Lazima ujiamini mwenyewe, ndipo utakapoona ndoto yako inatimia. Jiamini, mwamini Mungu, jiamini mwenyewe, amini uwezo wako, ndipo utakapoona ndoto yako inatimia. Na unapokuwa katika mchakato wa ndoto wa kutimiza ndoto yako, jifunze kuinteract na watu. Usijitenge. Waulize walioolewa wote. Walioolewa, asilimia kubwa waliowaoa ni watu ambao walikutana nao mahali fulani, aidha shule, aidha kanisani, aidha kwenye mkesha, aidha kwenye tamasha, mahali fulani ambako kulikuwa na kitu fulani, akamuona, hey, nani dada pale, okay, okay. Dada bwana asifiwe, umenunua kitabu cha Pastor Mizimi, okay. Kuna namba ya simu ya pastor humo? Imo, na namba yako naomba basi. Anajichomekea hapa, anapata na namba ya simu. Kesho tena hawakutani kwenye semina hapa, niko hapa, niko hapa, niko hapa. Mara wote tunaenda kwa wazazi kulipa mahali. Interact. Ukipata nafasi ya kukutana na watu wapya, usikae na watu wa zamani. Moja ya kosa ambalo watu wanafanya, anaenda mahali sehemu mpya, anakutana na watu wapya, lakini yeye anataka akae na shoga yake. Hey, anakuja jamani, nani Stella yuko wapi jamani? Anapiga simu. We shoga uko wapi jamani? Mbona sikuoni kwenye semina? Mimi niko huku nani Buguruni. Ah bwana njoo, mimi sasa hapa hamna hata mtu wa kukaa naye.
Ukienda mahali popote kwenye watu wapya, usitafute unayemjua, tafuta usiyemjua. Make new connections, make new friends. Kutana na watu wapya, kwa sababu hao unaowajua tayari wako kwenye kambi yako. They are already in your camp. Unahangaika nao wa nini? Tayari wako kwenye miliki yako. Tafuta ambao hawako. Fahamiana na watu tofauti tofauti, interact na watu tofauti tofauti. Katika kufanya hivyo, utagundua umepata kitu ambacho hukuwa nacho. Utajifunza kitu kutoka kwa mtu, utapata marafiki wapya, utapata network. Hiyo ndio inaitwa network, ambayo ukiunganisha hiyo, huyo atakuja kukutanisha na mwingine, huyo mwingine atakuja kuunganisha. Nilipewa kazi na UN kwenda kushauri viongozi wa serikali kule Sudani. Nilipokuwa kule nikakutana na makansela wengine wanaotoka Washington DC, na wao wamekuja, wameleta pia na UN kwa ajili ya kufanya kansela. Kwa hiyo mimi sikuwa nawajua wala wao wanijui, lakini sisi kila mtu amekutana na kazi yake, ila tulikutana a new meeting. Ah, wewe unatokea Washington. Ah, wewe, ah, okay. Wale basi email yangu email, walivyorudi wakasema bwana, we are interested, tuna kazi fulani mahali fulani, kazi fulani mahali fulani, we need you. That is network. Kama nisingeenda kule, nisingekutana na wale watu wapya, nisinge tena hata pata hizo huduma hizo kazi zingine. Lakini kwa sababu nilikutana na watu wapya, wakaona kile nilicho nacho na mimi nikaona kile walicho nao, then tunabadilishana experience, tayari network imeshapatikana. Usijiweke kwenye kisiwa. Interact. Umesikia kwenye tamasha, nenda jiunge kwenye tamasha. Mumeo ndo yuko huko, mkeo huenda ndo yuko huko. Umesikia kwenye semina, nenda. Huenda mwingine hapa atatoka na mke, huenda mwingine leo atatoka hapa na mume. Interact. Hizo ndo njia Mungu alizoziweka. Sasa ukijifungia chumbani huendi popote. Mimi namwamini tu Roho Mtakatifu ataniangazia huko huko. Roho Mtakatifu ameweka na maarifa. Tumia hayo maarifa. Na jambo la mwisho nataka kumalizia, nilikuwa nataka kuzungumzia somo langu lilikuwa na kipengele cha kwanza kinasema nguvu ya shauku katika kufanikisha ndoto. Kwa sababu ndoto ili itimie lazima uwe na shauku, passion. Ukikosa hiyo, hata uwe na nini, hata uwe na nini, kama hauna shauku. Ndio maana kuna wanafunzi babake ana ada, ana kila kitu, ila hana hiyo passion, haendi shule. Hata ukimpeleka shuleni hasomi, kwa sababu yani hakuna drive, ile drive inakumsukuma akae chini asome. Hana passion, hana shauku. Unapo share vision zako, unapoelezea ndoto yako, sio kila mtu ataikubali, lakini pia sio kila mtu ataikataa. Sasa kuna miitikio mitatu wataalamu wa saikolojia walifanya utafiti. Kwa hiyo hata mimi nikija sio tu kushare ndoto, hata nikija kuhubiri hapa, jinsi ambavyo ninyi mtapokea kile ninachokizungumza, mmegawanyika katika makundi matatu. Ukianza kuelezea vision yako kwa watu au kwa kundi la watu, hilo kundi litakuwa na makundi ya watu watatu. Kwa hiyo hiyo lazima uweke akilini. Kundi la kwanza au mwitikio wa kwanza, jinsi ambavyo watu watarespondi kile unachosema. 15% ya watu utakao kuwa unaongea nao watakukubali wewe na maono yako au ndoto zako kabla hujasema chochote. 15%. Kwa mfano mimi nilivyosimama hapa, kabla hata sijasema Bwana asifiwe, hapa 15% walikuwa wanasema wow, leo kuna kitu tutarajie hapa. 15%. Hata kabla sijajitambulisha mimi ni nani na somo gani na nini, tayari nilikuwa nimesha katika audience, tayari nilikuwa nimesha win 15% ya audience, ambayo yenyewe haijalishi mimi naongea nini, hata nikiongea pumba hapa. Ndio maana ukitaka kujua hiyo, hakuna dini ambayo itakosa watu. Ukianzisha leo utakosa watu. Hata ukianzisha Kenge International Ministry itapata wafuasi ambao watakuja hawajui chochote kuhusu ministry na hawataki kujua kwamba ni imani potofu, Kwamba mnakula nyoka, they don't know and they don't want to know. Ndio unashangaa mtu mwingine anasema, jamani, hivi kweli mtu mwenye akili yake anaenda kwenye dini kama ile na anakaa na anasikiliza? Wewe unashangaa kwa sababu uko kwenye percentage nyingine. Yeye yuko kwenye percentage ya ile 15 ya kwanza ambayo yenyewe huwa haijali una nini umekuja nacho. Wanakukubali vile ulivyo. Hata leo wakisikia kwamba huyu mchungaji huyu anavuta bangi, mwingine anasema kesho ukienda kanisani kwake utakuta mabenchi. Watakuwepo watu ambao sio kwamba hawajasikia kwamba huyu anavuta bangi. Wamesikia kabisa. Na sio kusikia, wengine hata kumuona. Jamani, mimi siku moja nilikuwa Mbeya nikakutana na ushuhuda, kuna kesi moja pale. Mchungaji alikuwa amekuja anamwombea mshirika katikati ya wiki. Mshirika kaja kanisani. Sasa alipokuwa anamuombea, alipoinama hivi, ikadondoka sigara kutoka kwenye mfuko wa shati la mchungaji. Kwa bahati mbaya, maana unajua ilikuwa ni katikati ya wiki, hajajiandaa, hakutegemea kuonana na watu. Sasa ile kupurushana purushana sijui ya nini, ile kuinama hivi, embassy, mshirika anaona hii mbona kama embassy hii, sigara inatoka kwa mtumishi wa Mungu. Nikakuta wana kesi, kwa sababu ya hiyo kesi viongozi wakaja kumtoa kwenye ile kanisa, wakamtoa pale kumfukuza. Lakini alipoenda kuanzisha kanisa lingine, yani pale pale alitoka na watu. Alitoka na watu ambao waliiona embassy na hawakuwa na tatizo na embassy. Wakasema, bwana wewe fungua pale na sisi tutakuja, tutakuunga mkono. Na kweli wakaenda, ameanzisha kanisa pembeni pale, na washirika wengine ni wazee wa kanisa kabisa, matured, wamemfuata. So unaposhare maono yako, 15% watakukubali bila kujali una nini. Okay? Hiyo ni audience ya kwanza. Namba mbili, 15% watakupinga wewe na maono yako kabla hujaongea chochote. Ni opposite ya ile. Hawa hawataki kujua una upako kiasi gani. Hawataki kujua Mungu anakutumia namna gani. They don't want to know. Tayari wamesha kukataa. Hata ukihubiri tu, haleluya haleluya, ili nalo mikelele tu. They don't want to know. Ukishaanza kusimama tu mtu anasema, ah bwana mimi natoka. Limuhubiri lenyewe yani hata sijui likoje. Na hujajitambulisha. Hata hujataja kichwa cha somo. Tayari mtu ameshakukataa. Yaani hakutaki wewe wala hataki mazungumzo. Na hakujui, sio kama anakujua kwamba labda amesikia story fulani au amesikia mambo fulani. Yaani ndo anakuona for the first time. Na tayari hakutaki. Hakutaki wewe wala mahubiri yako wala mazungumzo yako. Kwa lazima uwe na knowledge ya kujua kwamba popote utakapokwenda sio wote watakukubali. Kuna wengine watakukataa na hata hawana sababu ya kukataa hayo maono yako, wala hawana sababu ya kupinga hizo ndoto zako, lakini watakupinga tu. Kwa hiyo be prepared for that. Kwa hiyo mimi nikisimama hapa najua kuna wadau 15% ambao watanisikiliza hata kama ninaongea pumba, watasikiliza. Lakini pia najua kuna wengine wanasema, ah, ili nao linapoteza tu muda, tuondoke. 15%. Alafu namba tatu, audience ya tatu, 30%, 70%. 70% watakuunga mkono ndoto zako au maono yako, watakuunga mkono au kuyapinga maono yako kutegemeana na jinsi ulivyojipanga vizuri au vibaya, na jinsi utakavyowasilisha hayo maono yako kwao. Kwa hiyo 70% wao wanategemea sasa unaleta nini. Hiyo ndio itadetermine. Hiyo ndio itaamua kwamba utawapata, utanipata au hutanipata. Sina shida na mtazamo kwamba we ni mzuri au ni mbaya. Nataka nisikie ulichonacho, content. Hawa sasa wanakuja kutokana na content ulionayo, uwezo wako wa kuelezea maono yako, kuelezea we ni nani, Kwa hiyo hata ukienda kwenye interview, hii inafanya kazi mpaka kwenye interview. Ukiingia kwenye jopo la wale ile panelist wanaokuja kukuhoji, usifikiri wote watakuwa na mtazamo mmoja. Ukiingia tu 15% watakukubali, sema huyu jamaa achukue kazi. Hata hawajakuuliza swali, sema huyu anafaa huyu. Na ukiingia tu 15% nasema huyu. Na hapa huyu mimi simpi kula yangu. Na hata hujauliza swali lolote, lakini kashaamua huyu X, hapa ni X tu. Kwa hiyo hata ukijieleza pale sasa hamna, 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 hamna. Wewe toka, toka, toka. Lakini 70% wao watakusikiliza na kupima content. Package yako ina nini? Ndio ataamua kwamba kwa kweli the way ulivyojipanga kwa kweli apewe. The way ambavyo hajajipanga kwa kweli, kwa mtazamo huu, angalia kuna mistake pale, kuna kosa pale, kuna kosa pale, kuna kosa pale, kuna kosa pale. 70%. Kwa hiyo wapendwa, namalizia kwa kusema ndoto ya maono yako inakutegemea wewe kuliko mtu mwingine yoyote. Wewe ndio mwenye uamuzi wa kufanya hiyo ndoto iwe hai au imekufa. Vijana wengi wanafikiri ndoto zao zitatimizwa na baba. Hata kama ukusoma, baba yako hakukusomesha, usilaumu serikali. Mwisho kabisa pale nilikuwa nimezungumzia mambo ya kuzingatia katika kukamilisha ndoto yako. Na moja katika kitu ambacho nilikuwa nikizungumza, nilisema epuka lawama kwa wazazi au serikali. Nimezungumzia mambo ya kuzingatia katika kufanikisha ndoto na katika maisha. Kwanza, usipende usingizi. Nimezungumzia mambo ya uvivu pale. Jambo la pili, jifunze kupanga matumizi yako ya fedha kwa busara na hekima. Jambo la tatu, nimezungumzia kuweka akiba. Hata kama unapata kipato kidogo, jifunze kudunduliza dunduliza, usiwe mtu wa kuspendi. Kuna watu wanaitwa spenders, yani yeye akipata tu inamwasha mpaka iishe, ndio anarudi normal, ndio anatulia. Ukimkuta ametulia home, ujue yuko bankrupt, hana kitu. Ikiingia tu, bana nani? Friend vipi? Tukutane basi post hapo nani pale nani. Hivi chakula gani leo nataka nikupige lunch ya maana, yani lunch yenye akili. Akipata tu lazima akaspend. Na jambo la nne nimezungumzia, usiwe mtu wa kuchagua chagua kazi. Fanya kazi ile inayopatikana kwa wakati ule, huku ukiendelea na mchakato wa kutafuta kazi ile itakayofanikisha ndoto yako, ile ambayo unaikusudia katika ndoto yako. Jambo la tano nimezungumzia, usisubiri kuanza biashara mpaka kwanza upate mtaji mkubwa ndio uanze biashara. Unasubiri hela za kwenda Dubai, za kwenda wapi? Jambo la sita nimezungumzia, angalia mbele, go forward. Ndio ilikuwa naizungumzia. Usiwe mtu wa kulaumu serikali au wazazi kwamba kwa sababu hawakukusomesha ndio maana upo vile ulivyo. Hiyo ndio point ilinifanya nisome hii. Usiwe mtu wa kulaumu serikali. Unajua serikali, unajua uchumi, unajua ni... You can start anywhere. Kama wewe ni zero kabisa, hujasoma hata darasa moja, you can start from there. Bila kuangalia historia ya nyuma kwamba ni wazazi wako walikusomesha au hawakukusomesha. Wewe unaweza ukaanzia hapo. Mimi nimekutana na askofu ambaye hajasoma darasa hata moja, hajui hata kuandika jina lake. Lakini mpaka dhehebu amemchagua amekuwa wao. Hata akitaka kuhubiri, anayemsomea maandiko ni mke wake. Na alikuwa ana akili sana kwa sababu ana uwezo wa kukalia. Anaweza akasoma mistari mitano hapa, ukafikia anasoma hapa, kumbe hajafungua chochote hapa. Iko kichwani. Hebu tufungue Wakolosai sura ya 3, tutaanzia mstari wa 5 mpaka ule wa 12, na nitasoma katika jina la Yesu. Anafungua Biblia hivi. Anaanza kusoma na asomi popote. Anaongea kutoka kichwani. Mke wake alikuwa anamsomea anakalili, anamsomea anakalili. Leo hii ni askofu, anaongoza jimbo, ni askofu wa jimbo. Wachungaji wengine ni madaktari, wengine ni wasomi, wanaongozwa na mtu ambaye hajui kuandika jina lake. Lakini alitumia nafasi hiyo. Hakulaumu wazazi, hakulaumu serikali. Bado unaweza kuanzisha ndoto yako ikatimia, hata kama wazazi hawakukusomesha, hata kama serikali haikufanya nini, bado unayo nafasi. Na jambo la sita, la saba nimesema jifunze kudhibiti matumizi yako ya fedha. Usiwe mtu wa kutumia pesa nyingi kuliko unachokiingiza. Ndio vijana wengi wa leo hapa, ana kazi lakini angalia matumizi yake, vocha anazotumia, simu anazotumia, anatumia masimu ya gharama na ana kazi, mikopo, anakopa, anakopa, anapiga mizinga.
Tumia hela kulingana na kipato. Na jambo la nane nimesema usitekwe na upepo wa mitindo, fashion. Kila fashion na wewe upo, kila fashion na wewe upo, utatimiza ndoto zako. Lazima kuna mahali ufunge mlango useme no, nataka kutimiza hili kwanza. Kuna hela na save. Niko kwenye kipindi cha savings. Mambo ya hiyo simu, hii ya simu ya kitochi inanitosha kwanza. Sio lazima niwe na smartphone kwa sababu nina malengo haya. Lakini ukitaka kwenda na kila fashion, kila fashion na wewe upo, hutafika kwenye hizo ndoto. Na jambo la tisa, kama una watoto, hii sasa ni waliokomaa. Kama una watoto hakikisha hawakuendeshi, hawakuongozi.